Ukienda kusoma kwenye Biblia unakutana na mwanamke ambaye anaitwa Tamari. Tamari aliolewa katika familia ya mzee Yuda. Tamari alivyoolewa hapo, mwisho wa siku mume wake alifariki, na alivyofariki alikuwa bado hajaacha mtoto. Kwa hiyo na desturi ilivyo ni kwamba mtoto wa kwanza akifariki hajamwacha mtoto, basi mke anamrithi mdogo wake. Kwa hiyo Tamari alimrithi mdogo wa marehemu. Alivyomrithi mdogo wa marehemu, kwa maana kwamba aliolewa naye na bado hakuzaa mtoto. Kwa hiyo mzee Yuda aliwaza akasema, tatizo itakuwa na shida. Kwa nini mtoto wangu wa kwanza amefariki, mtoto wangu wa pili amefariki, nikimwozesha kwa huyo mtoto wangu wa tatu atafariki tena. Kwa hiyo huyo babu alikuwa na hofu, akaogopa kumwozesha tena kwa Tamari. Kwa hiyo Tamari alikuwa amejawa na huzuni. Kwa hiyo Tamari alivaa vazi la huzuni, vazi la kilio, vazi la mateso. Mwisho wa siku akawa anajifungia ndani tu, yeye ni kulia, yeye ni kuteseka, yeye ni kuhangaika, kuomboleza. Lakini mwisho wa siku akachoka. Alivyochoka akaamua kuvua vazi la huzuni, kuvua vazi la mateso, kuvua vazi la kilio. Alivovua hilo vazi akaamua kutoka nje. Alivyotoka nje akakutana na baraka ambazo Mungu amemwekea katika maisha yake. Mwisho wa siku Mungu akambariki, akazaa watoto mapacha. Kati ya hao watoto mapacha, mmoja alikuwa ni Peresi ambaye ni babu yake Yesu. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi ambavyo Mungu anamtafutia mtu baraka kadiri ambavyo watu wanavyokuwa wamekuambia maneno ya kukuchafua mpaka mwisho, na mwisho wa siku sasa Mungu anakuletea baraka. Kwa hiyo kwenye maisha yako, kwenye changamoto zako, usikate tamaa. Haijalishi walikuambia kwamba huzai, walikuambia huwezi, walikuambia wewe umeshindikana, lakini neno ambalo tunalojua ni kwamba kuvaa vazi la sifa, kumtukuza huyu Mungu, kumshukuru huyu Mungu. Vaa vazi la sifa kwenye mateso, vaa vazi la sifa kwenye huzuni, vaa vazi la sifa, vaa vazi la sifa ili huyu Mungu aonekane katika maisha yako. Vaa vazi la sifa, wala usikate tamaa kwenye changamoto zako, kwenye mateso yako. Vaa vazi la sifa, umtukuze huyu Bwana. Vaa vazi la sifa, umuinue huyu Mungu, kwa sababu ukivaa vazi la sifa Mungu atakuonekania kwa viwango vya juu sana. Hakuna mtu ambaye angejua kama Tamari angeweza kuzaa mtoto. Na ndivyo ilivyo hata kwenye baadhi ya ndoa, kuna wamama ambao wanakaa muda mrefu sana bila kuzaa, na mwisho wa siku wanaume wanaamua kuchepuka, wanaamua kutoka nje ya ndoa. Just imagine maumivu ambayo mwanamke unayapata. Just imagine mwanaume anatoka nje ya ndoa kisa wewe huzai. Na mwisho wa siku sasa labda ameachana na wewe sasa, mwisho wa siku sasa unaweza kuzaa. Na akisha kupitisha huko, labda kuna elimu tu anataka ujifunze, anataka kuimarisha zaidi. Mwisho wa siku sasa unakuja kuwa mtu ambaye ni bora zaidi. Kwa hiyo usikate tamaa kwenye hizo changamoto, mtukuze huyu Bwana, muinue Mungu katika maisha yako. Upo pamoja nami Getrude Komba. Karibu kwa masomo yanayoendelea na Mungu akubariki. Karibu kwa comment, kwa like na maswali pia. Karibu sana, Mungu akubariki. Health life to you.